Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min al-afati al-azima, na miongoni mwa maafa ambayo ni makubwa na miongoni mwa madhara ambayo ni makubwa, allati talhaqu min almar'ati almuslima, ambayo kwamba anakumbana nayo huyu mwanamke wa Kiislamu, alkhuruju min albaiti mutabarrija, ni kutoka kwenye nyumba mwanamke yule hali ya kuwa amejipamba na hali ya kuwa hajastiri mwili wake. Haya ni madhara makubwa sana kwa wanawake. Wakad qala jalla wa ala fi kitabi, hakika amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, waqarna fi buyutikunna, jilazimisheni wanawake kukaa kwenye majumba yenu, jilazimisheni wanawake kujistiri na kujihifadhi katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala musitoke hali ya kuwa mumejipamba na hali ya kuwa hamjahifadhi na kustiri mili yenu, kama walivyokuwa wanawake wa mwanzo wakitoka hali ya kuwa hawajajistiri mili yao na huku wamejipamba. Hii ni Suratul Ahzab aya nambari 33. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, almar'atu aura, mwanamke ni uchi, mwanamke ni tupu. Jambo lolote ambalo mwanamke lipo katika mwili wake litampelekea pindi linapokuwa wazi, huwa anaona haya kwa wanaume, basi mwanamke yule anatakiwa hilo jambo alifahamu ni uchi au ni tupu kwake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almar'atu auratun, mwanamke ni uchi, mwanamke ni tupu. Fa idha kharajat, na pindi anapotoka nyumbani kwake mwanamke huyo, istashrafaha shaitanu, huwa anamfata nyuma nyuma shaitani na kumpendezesha kwa wanaume. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke hali ya kuwa ametoka nyumbani kwake, wakati ule kuna shaitani huwa anamfata na lengo lake huwa si zuri. Sasa anapokuwa ametoka hali ya kuwa amejipamba na hali ya kuwa hajahifadhi na kustiri mwili wake, mwanamke yule anapendezeshwa kwa wanaume na sheitani kama yule. Lengo ni nini? Lengo mwanamke huyu aweze kuteleza na kumkosea Allah jalla fi ula katika swala zima la zinaa. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1173. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6690. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, wada'at thiyabaha, amevua nguo zake au ameyatoa mavazi yake katika mwili, fi ghairi baiti zawjiha, katika nyumba isiyokuwa ya mume wake, fakad hatakat sitrata ma bainaha wa baina Allah, hakika ameondoa hifadhi na stara na mawasiliano na kiunganishi kilichokuwa baina yake yeye na Allah jalla fi ula. Na hili jambo leo limeenea. Mwanamke leo haoni haya, anatoka nyumbani kwake anakwenda kwenye kazi zake na mihangaiko yake, hali ya kuwa mwili wake uko wazi, Hifadhi mwili wake na hali ya kuwa amejipamba, amejipodoa na kujikwatua. Anategemea nini mwanamke huyu wanaume pindi wanapomuona mwanamke kama yule? Bali ina maana ya kwamba anaamsha hisia zao ili waweze kumtongoza na kumuita mwanamke kama yule kwa ajili ya kwenda kulifanya tendo la zinaa. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye atavua mavazi yake mbali na nyumba ya mume wake, bimaana kayavua mavazi yale nje ya nyumba ya mume wake, basi atambue mwanamke yule ameondoa hifadhi na stara iliyokuwepo baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ndugu zangu katika imani, Mama Aisha radhiallahu anha aliweza kuyasema wakati wamekuja wanawake kutoka Sham, wakaingia kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha akawaambia wanawake wa Sham, nyinyi ndio ambao mumeruhusu wanawake zenu, mumeruhusu mabinti zenu waende sehemu iliyokuwa wazi ya maji ya moto, wakavue mavazi yao waoge, hali ya kuwa wanaume wanashuhudia mili kama ile ya wanawake wale. Nimemsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, akisema ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, wada'at thiyabaha, ameyavua mavazi yake, fi ghairi baiti zawjiha, katika sehemu kinyume na nyumba ya mume wake, fakad hatakat sitrata ma bainaha wa baina Allah, hakika ameondoa stara na hifadhi iliyokuwa baina yake yeye na Allah jalla fi ula. Leo turudi katika upande wa dunia hii. Ni mabinti wangapi ambao leo wanakwenda mabichi wa Kiislamu, wanakwenda kuogelea hali ya kuwa wamevaa swimming costume, hali ya kuwa wanaonyesha maungo yao, wanaonyesha mili yao kwa wanaume ambao wapo sehemu kama ile. Lakini pia ni wanawake wangapi leo wamekwenda sehemu za swimming pool, wanakwenda kuyavua mavazi yao bila kujali na bila ya kuwa na haya, wanaogelea sehemu kama ile wakidai ya kwamba ni ataqaddumu watatawuru, maendeleo na kupiga hatua katika dunia, hali ya kuwa wanatafuta vita vikubwa baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii wapenzi katika imani ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3750. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2710. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, inna ar-rijala an-nadhirina ila an-nisaa, hakika ya wanaume wanaangalia wanawake. Hakuna mwanamume ambaye hajihusishi na mwanamke, labda awe si mzima, na maanisha jongoo halipandi mtungi, au kwake ni Jumapili kila siku. Huenda ikawa watu wamenielewa, lakini anavyosema mshairi huyu, inna rijala, hakika ya wanaume, annadhirina ila nisa, wanawaangalia wanawake, mithlu lkilabi tatufu billahmani, mfano wa mbwa ambao wanaizunguka nyama. Sikiliza vizuri maneno hayo, alafu ujiulize uko wapi baina yako wewe na maneno haya. Mfano wa mbwa ambao wanazunguka nyama, in lam tasun tilka alusudu luhumaha, wasipohifadhi simba nyama zao, ukilat bila iwadin wala athmanin, zitaliwa pasi na pesa na bila thamani yoyote. Labda nikuwekee sawa, huu ni mfano tu umepigwa, na ameongea kwa hikima ya hali ya juu sana, na ameongea kwa kinaya kikubwa sana, lakini kinachokusudiwa hapa, wale ambao wameizunguka nyama ni vijana, ni sisi ambao wanaume.
Kazi yetu huwa tunawatafuta wale wanawake. Sasa wazazi ambao ni simba wasipokuwa makini kulinda ile nyama, maana yake kuwalinda mabinti zao, watatiwa mimba hali ya kuwa bila pesa yoyote na bila thamani yoyote. Hii ndiyo maana halisi ya maneno haya. Sasa leo tuangalie mabanati wangapi wamekwenda kulipuuza swala zima la hijab. Imekuwa matokeo yake leo ni hasara kwenye majumba. Leo ukizunguka nyumba moja, mbili, tatu, lazima utampata mtoto wa zinaa, mtoto wa nje ya ndoa. Ni kwa nini limetokea jambo kama hili? Ni kwa sababu wale wazazi hawakuwa tayari kuwalinda mabanati zao, kuwapa maadili yaliyokuwa mazuri, kwenda kulikumbuka vazi la hijabu na kuficha mili yao na kustiri viungo vyao. Wakaamua kuwaacha mabanati kwa sababu wakidai wako katika ulimwengu wa maendeleo. Mabanati wale wakaweza kutongozwa na hali ya kuwa maskini ya Mungu hawajielewi, wakafikia mahala kuwekwa mimba, wakafikia mahala kuchezewa. Ndiyo maana leo zinaa zimejaa ndani ya miji tofauti. Yote ni kwa sababu gani? Ni mwanamke alipokwenda kuiacha hijab, hijabu ambayo ya kuhifadhi na kustiri mwili wake, ili isiwe kishawishi kwa yule mwanamume kuvutiwa na mwanamke yule kwa ajili ya kwenda kuzini naye. Leo ni mabanati wangapi ambao wamebakwa kwa sababu ya kuvaa nguo ambazo ni fupi, kwa sababu ya kuvaa mavazi ambayo yamebana mili yao, kwa sababu ya kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha shepu ya mili yao. Ni wanawake wengi leo wamebakwa. Kisha alafu tunalalamika, kisha alafu tunahangaika, lakini hatutaki kukaa kama wazazi kutaka kujua kwa nini binti yangu amebakwa, ili uweze kulirekebisha kama ana mdogo wake akaweza kuhifadhika na jambo kama lile.